Japo haingii akilini kuweka kwenye kundi la luxury SUV, ila acha tu niwape kongore kwa sababu ni toleo la kwanza Audi Q3 kuanzia 2011 hadi 2018. Hii inaitwa Type 8U ambayo kwa matoleo ya mwanzoni 2011 hadi 2014 naona ni A3 ya 2004 mpaka 2013. Utofauti ni bodi. Audi Q3 ni SUV, lakini Audi A3 ni hatchback ya chini. Sasa mimi vitu viwili nimependa kwenye Audi Q3 ni injini za uhakika mbili ambazo ni 2.0 TFSI na 2.0 TDI. TFSI ni ya petroli, inakuja na turbo na ni single turbo, lakini 2.0 TDI ni ya diesel ambayo inakuja na single turbo pia. Na kuna injini moja ndogo ambayo ni 1.4 TFSI. Hiyo ni injini ndogo ambayo mimi binafsi kwa Q3 bado si recommend kwa sababu inakuwa underpowered. Sasa kwa wale ambao ni wapenzi wa magari na wanafili wanavyoendesha wanaweza wakanielewa, lakini kwa yule ambaye sio mpenzi wa magari, lakini pia kitu cha pili haufili gari unapoiendesha, huwezi kunielewa nikisema inakuwa underpowered. Kwa hiyo unaweza ukanunua 1.4. Sasa tukizungumzia hizi injini mbili ambazo ni 2.0 TFSI na 2.0 TDI zinakuja na gearbox ya DSG ambayo ni dual clutch ambayo ina provide au inakupa gear saba, na kwa Audi wanaita S-Tronic. So ukiona S-Tronic basi ujue ina gearbox ya DSG ambayo ni tofauti na automatic transmission za kawaida. Na hii uwepo wa gearbox hii inakuhakikishia performance nzuri sana kwa sababu DSG gearbox ni gearbox ambazo zilitengenezwa kwa ajili ya sport car. Kwa pia hata Audi Q3 ni stylish na ni sport car. So performance ya uhakika, nguvu ya uhakika, lakini bila kusahau inakuguarantee fuel consumption ya uhakika mara 100. 2.0 TFSI kwa mfano inakupa 12 km per lita, wakati ukichukua ya diesel ambayo ni 2.0 TDI, zote hizi zina quattro, inakupa hadi 14 km per lita. Na wote tunajua diesel inasifika kwa ulaji mzuri wa mafuta na kuwa na nguvu zaidi. Hapo kwenye nguvu ninazungumzia torque, pulling power, kwamba ukiwa kwenye miinuko au ukiwa kwenye milima gari ya diesel ina kuguarantee uwezo wa kuaccelerate zaidi kuliko mtu ambaye hana diesel. So kwa upande wa diesel itakufaa sana kwa safari ndefu, kwa upande wa kwenye hii Audi Q3 kwa sababu moja kubwa. Audi Q3 ni ya 2000 kuanzia 2011 mpaka 2018. Kwa hiyo imekuja kipindi cha karibuni ambacho policy za ulimwengu zina discourage sana emission, kwamba lazima kuwe na gari ambazo zina fuel efficiency, lakini apart from fuel efficiency ziwe na low emission. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa diesel particulate filter au DPF ambayo hii inafanya kazi vizuri kwa gari ambazo zinaenda safari ndefu, lakini ikiwa kwa mizunguko ya mjini ina accumulate carbon deposit, alafu iki accumulate carbon deposit inafanya gari yako iwe underpowered. Kwa hiyo epuka sana kama unanunua gari ya mjini basi chukua 2.0 TFSI, lakini kama ni gari ya safari ndefu 2.0 TDI itakufaa pia. Na Q3 ni gari ya vijana ambao bado hawajaoa, tuseme tu kweli, na wanapenda misele na mitoko, ila sio gari ya familia, maana haina nafasi ya kutosha za kuachia kuanzia ndani hadi kwenye buti. Kwa hiyo itakuwa changamoto kama unasafirisha familia na kuna mabegi ya kutosha. It's better you go for Q5. Na angalizo, unaponunua Audi Q3 weka umakini sana kwenye service ya gearbox, kwa sababu ni dual clutch transmission, kwa hiyo ina gearbox ya kwake ambayo ni ya dual clutch, na ukiona inapiga viduku kuna uwezekano mkubwa gearbox oil imeshachoka. Lakini ukiona umefanya service na bado issue iko pale pale, basi angalia gearbox oil ambayo umeweka, lakini inawezekana pia gearbox ikawa imekufa kama umeweka gearbox oil sahihi. Na nikiwa ninazungumza hii voice over 2024, bei ya Audi Q3 ukitaka kuagiza uwe na budget kuanzia milioni 28 utapata ambayo iko kwenye good condition. Sasa swali la kiuzushi ni kwamba je, nichukue Audi Q3 au nichukue BMW X1? Naliacha kwako. Hii ni The Car Lovers TZ.